Naam, tunaendelea na simulizi yetu ya kusisimua ya Niliua kwa sababu ya kukulinda. Mwandishi ni Fabian Babuya. Mawasiliano ni 0621 56 76 72. Simulizi Club tunapatikana kwa namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Na hii ni sehemu ya 4. Tulisoma kidogo tu, lakini muda wote alikuwa ananisogelea na kunigusagusa na nguo yake laini. Nikajikuta napata msisimko mkubwa sana ndani ya mwili wangu ambao sikutaka uishe. Basi huo ukawa kama udhaifu kwangu. Mwanamke huyo aliamua kuutumia, na kweli alijua namna ya kuutumia. Maana hiyo ndio ikawa siku ya kwanza ya mimi kulala na mwanamke, yaani kufanya mapenzi na mwanamke tangu nizaliwe kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa mgeni kabisa wa mapenzi, ila yeye alikuwa ni kungwi tayari. Alikuwa fundi haswa, na siku ile alinifundisha kitandani kama mimi ni mtoto mdogo vile. Kuisha kwa ule usiku kulizalisha safari nyingine kati yetu sisi wawili, safari ambayo sikutaka kabisa kuishuka, safari ambayo kwa mara ya kwanza ilinifanya nipate ladha tamu na adimu sana kwenye maisha yangu. Penzi alilonionyesha lilinivuruga moyo wangu na kujikuta nahitaji kulipata kila wakati. Na hapo nikajikuta rasmi naanza kupenda kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu. Sikujali tena ushauri wa shangazi wala kuhusu maisha yangu. Moyo wangu ulikuwa unaenda mbio sana kila nikimuona Davina. Akawa ndiyo furaha yangu, nami nikathibitisha kwamba rasmi nimeingia penzini na nimempenda Davina. Na hapo ndipo tukahitajika kujuana zaidi. Davina Raphael ndilo lilikuwa jina lake la kuzaliwa. Alikuwa ni mtu wa Kigoma vijijini huko, sehemu moja inaitwa Kazura Mimba, ambapo niliwahi kufika kipindi ambacho alinipeleka kwao kujulikana. Davina niligundua kwamba alikuwa mwanamke mwenye maisha kimasikini sana. Cha ajabu nilimshangaa jinsi alivyokuwa anajiweka mjini. Unaweza ukahisi kwamba ni mtu alitoka kwenye familia yenye maisha bora. Alidai kwamba huwa anapenda kujiweka smati na ndiyo maana yupo vile. Basi kwa sababu nilikuwa nampenda, nikaamua kukubaliana naye, huku moyoni nikiwa tayari kumsaidia kwa hali na mali. Davina alihitaji pia kuzipata taarifa zangu ili awe na amani. Basi nami nikafanya upumbavu ambao huenda umenitokea puani. Mwanamke yule niliamua kumwambia ukweli wote wa maisha yangu. Nilifanya hivyo kwa sababu nilijua kwamba anapenda sana maisha mazuri. Hivyo nikaona kwamba akijua nina maisha mazuri, basi atanipenda na kukubali kuishi na mimi kwa maisha yake yote yaliyobakia. Davina baada ya kujua maisha yangu na utajiri mkubwa ambao nilikuwa nao, ikiwa ni urithi kutoka kwa baba yangu, aliendelea kusisitiza jinsi anavyonipenda. Alisisitiza kwamba anaogopa sana kunipoteza kutoka kwa wanawake wengine ambao hawapendi maendeleo yake, hivyo anatamani muda wote awe na mimi. Ili nisimuuzi mpenzi wangu, nikakubali anachokitaka. Nikaamua kumhamisha alipokuwa anaishi, nikawa naishi naye. Nilitafuta nyumba nzima ambayo ilikuwa na kila kitu, nikaanza kuishi naye pamoja. Tukawa kama moto na chungu, muda wote ungetukuta pamoja. Haikuwa siri tena, chuo kizima kikajua kwamba sisi ni wapenzi. Hatukuwa na shida kwa sababu kwa wakati huo nilikuwa nimeacha kabisa kuigiza maisha. Nilikuwa naishi yale maisha yangu ya kitajiri ambayo nilipaswa kuyaishi siku zote. Wanawake wengi walidai kwamba wananipenda sana, huku wengine wakifika mbali wakidai kwamba wapo tayari kunizalia. Hapo nikaamini kwamba kumbe ni kweli kabisa, pesa ni sabuni ya roho kama walivyosema wahenga. Lakini mimi akili yangu yote ilikuwa kwa mwanamke mmoja tu, Davina. Huyu ndio mwanamke ambaye alinipeleka kwenye ulimwengu wa mahaba, hivyo nikaishia kuwa mateka kwake, nikiwa sina neno mbele yake tena. Mwanamke huyu alikuwa na mimi kila saa, hivyo hata uwezekano wa mwanamke mwingine kuingilia penzi hilo ilikuwa ni ngumu sana, kwa maana alikuwa anawapa vitisho kama siyo kipigo. Nikawa mlevi wa penzi lake, nilipewa penzi kila nilipotaka mimi. Hicho kikanifanya nizidi kuehuka, hata mawazo ya kuona mwanamke mwingine zaidi yake hayakuwepo kabisa kichwani. Huenda ningefanya hivyo kama angekuwa ananibania, lakini aliyatimiza majukumu yake yote kwa 100%. Mtoto wa Kiha yule, kuhusu kitanda alijua kukitumia sawasawa.
Ukiacha kufanya biashara, kitu kingine ambacho nilikipenda zaidi ikawa ni kufanya mapenzi. Na nilikuwa nina uhakika wa kufanya ndani ya eneo ambalo nilitaka mimi. Jambo hilo likanifanya kuwa mtu wa furaha sana kwenye maisha yangu kwa mara nyingine tena. Kwa sababu Davina nilimwamini sana na kumpenda, nikaamua kumuonesha hadi biashara zangu karibia zote na jinsi ninavyosimamia. Furaha ambayo alikuwa ananipa mwanamke yule ikanifanya nikafika mpaka nyumbani kwao na kujitambulisha, tukiwa tupo mwaka wa mwisho chuoni. Wazazi wake hawakuwa na hiana, wakanikabidhi mtoto wao kwa mahari ya shilingi milioni 5. Hizo zilikuwa pesa ndogo sana kwangu, nililipa siku ile ile. Hivyo Davina akawa mke wangu. Alirejesha furaha yangu kwa 100%, hivyo nikampa nafasi ya mama yangu na shangazi yangu kwenye maisha yangu. Nafasi niliyompa ilikuwa ni kubwa sana, kwani ilinifanya nimheshimu sana kuliko kitu chochote, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye nilikuwa nampenda kwenye maisha yangu. Hivyo kwangu akawa kama mfariji aliyetumwa na Mungu ili kuniokoa mja wake. Hakika nakiri nilimpenda sana Davina, nilimjali sana, nilimdekeza sana, na kama haikutosha mimi nikampatia moyo wangu autunze. Hakuna sehemu ya kuvutia ndani ya jiji la Mbeya sikumpeleka. Hiyo haikutosha, nilipopata nafasi nikawa nampeleka mpaka kwenye mbuga za wanyama ili tufurahie ufahari wa nchi yetu. Vyote nilivyobarikiwa niliweza kuvifanya kwa ustadi wa juu, ila nilisahau kitu kimoja. Nilisahau kwamba mwanamke hatulizwi na pesa. Niseme tu kwamba sikuwa najua kwamba pesa haimtulizi mwanamke. Mimi nilidhani pesa ndiyo ulinzi mkubwa kwangu, nikasahau kwamba moyo wa mtu ni kama jalala au shimo la taka, linapokea kila aina ya takataka, ila haliwezi kabisa kuzitoa nje mpaka zitolewe. Huenda hesabu zangu hazikuwa sawa, mimi kuwaza kwa umakini kuhusu maisha yangu ya baadaye. Sikuwaza kuhusu wanangu ambao wangezaliwa na namna ambavyo wangekuja kuishi baadaye. Ubinafsi ulinijaa, nikawa najiwaza mwenyewe tu kwa kupelekeshwa na mihemko ya mapenzi kufanya maamuzi. Swali la msingi la kujiulizwa lilipaswa kuwa, je, Davina ni mwanamke sahihi kwa ajili ya familia? Je, atakuwa mama bora kwa wanangu ili hata nisipokuwepo ataweza kulinda familia na kuendesha biashara? Ila mimi sikuwahi kuwaza hayo yote zaidi ya kufurahia kufanya naye mapenzi. Niliyabadilisha maisha ya kina Davina. Niliwapa maisha wazazi wake na wadogo zake ambao walikuwa hawana hata uwezo wa kubadilisha mavazi. Niliwapa pesa za kujikimu na jukumu la kuwasomesha dogo zake lilikuwa kwangu. Kwa vile alikuwa mke wangu, nikajiona kabisa nina haki ya kufanya vitu vyote kwa ndugu zake. Kipindi hicho tulikuwa tumemaliza masomo, tulikuwa tunaishi kwa furaha, huku biashara nazo zikizidi kukua siku hadi siku. Katika kitu ambacho sikuwahi kukosea ni kwenye biashara. Licha ya kukolea kwenye mapenzi, ila linapokuja swala la biashara sikuwahi kufanya ujinga wala masihara, na ndiyo sababu biashara zilizidi kukua kila kuitwapo leo. Mbele yangu nikawa naiona familia yangu ikiwa yenye furaha sana. Hapo baadaye nilipanga naye mipango ya kuwa na watoto pamoja na kutengeneza familia kubwa yenye furaha, naye akaniahidi kwamba ndiye mke wangu wa maisha. Akadai kwamba tangu siku ya kwanza kabisa ananiona, aliniona mume ndani yangu, na ndiyo sababu hakusita kabisa kuweza kuomba urafiki na mimi. Alidai kwamba maono yake yalikuwa sahihi kabisa, ndiyo sababu mpaka wakati huo tulikuwa tuko pamoja. Sikuwa na shaka na maneno yake, nilimwamini moja kwa moja. Kabla sijajua historia yake, kipindi kile hajaanza kupendana na mimi kama alivyosema baradhuli yule. Niliongeza kosa hili lingine ambalo lilifanya nende kinyume na mawaidha shangazi yangu, nikayafunua mambo ambayo hata sikuyajua kabisa. Ndugu mwandishi, kwa sasa naomba unisikilize kwa umakini zaidi ili unielewe na uelewe kwamba ni kwa nini sheria ilinihukumu kwa kuua watu wawili, ila kiukweli niliua watu watatu. Bila shaka unataka kujua mtu wa tatu ni nani? Basi huu mwanzo wa kuifunua historia ya mke wangu, mpango ambao niliamua kuufanya kwa siri, ndio uliopelekea mimi kumuua huyu mtu wa tatu. Naam, tuweke nukta sehemu hii ya 4. Nadhani una hamu ya kujua kipi kitaendelea sehemu ya 5. Ulikuwa nami msimuliaji wako Hussein Omar Mulito, unayepatikana kwa nambari 0718 97 56 59. Fale tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Simulizi Club ili uendelee kupata mfululizo wa simulizi hii na nyingine zinazokuja. Tuwe sote.